بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sifatul munafiqina fil Qur'ani was sunnati, sifa za wanafiki kupitia Qur'an na kupitia sunna ama ahadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faqad ishtadda khawfu as-sahabati radiyallahu anhum wa man ba'dahum min as-salihin, hakika ilizidi hofu ya masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao na waliokuja baada yao ambao walikuwa ni watu wema, minan nifaqi, hofu yao ilizidi kutokamana na sifa ya unafiki. Hatta kana Abu Darda radhiyallahu anhu, mpaka akawa Abu Darda, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, idha faragha min at-tashahhudi fi salah, pindi anapomaliza atahiyatu katika sala, yata'awadhu billahi minan nifaq, anajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na sifa ya unafiki. Wa yukthiru ta'awudha min, na akikithirisha ama akifanya kwa wingi juu ya jambo la kujilinda kwa Allah jalla fi ula kutokamana na sifa hii ya unafiki. Faqala lahu ahaduhum, akasema mmoja wa masahaba kumwambia Abu Darda, wama laka ya Aba Dardai anta wan nifaqi, una nini Aba Darda Wewe na unafiki? Maana yake ni kwa nini saa zote kila unapokaa unajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Allah jalla fi ula akuweke mbali na sifa ya unafiki. Faqala, akasema Abu Darda, da'na anka, usinilaumu kwa hilo. Fawallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inna rajula, hakika ya mtu, la yuqlabu an dinihi fi saati alwahidati, anaweza kubadilishwa katika dini yake ndani ya jisaa moja, fayukhla'u minhu, akavuliwa kutokamana na dini yake hiyo, bimaana akajikuta yuko nje ya Uislamu, yuko ndani ya ukafiri. Mwanadamu kama huyo. Huyu ni Abu Darda. Alikuwa ana hofu kubwa juu ya sifa chafu na mbaya ambayo ni ya nifaq, ambayo ni unafiki. Kwa sababu gani? Hikma yake anasema hakika ya huyu mwanadamu ndani ya jisaa moja tu anaweza kubadilishwa ndani ya jisaa hilo akatolewa ndani ya Uislamu mtu kama huyo. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Sifatul Munafiqi ukurasa wa 69 utayapata. Waqala Ibn Abi Mulaikata rahimahullah, na amesema Ibn Abi Mulaika, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyu, adaraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, niliwapata 30 kutokamana na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsihi, kila mmoja ana hofu na unafiki katika nafsi yake. Ma minhum ahaduhum yaqul, hakuna mmoja wao miongoni mwa masahaba hao anayesema innahu ala imani Jibrila wa Mikala, ya kwamba yeye yuko juu ya imani ya Jibril na Mikail. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah jalla fi ulah alikuwa radhi nao wakiwa ndani ya dunia, ndani ya dini ambayo walioshikamana nayo, lakini walikuwa na hofu juu ya unafiki. Hawakuwahi hata siku moja masahaba hawa kwenda kudai ya kwamba imani zao zimezidi imani za malaika, hata siku moja masahaba hao. Akhrajahu al-Bukhari fi tarikh al-Kabir. Maneno haya ameyapokea Imamu al-Bukhari katika kitabu At-Tarikh al-Kabir, kitabu nambari 5 ukurasa 137. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, tallahi, na apa kwa Allah, lakad muliat qulubul qaumi imanan wa yaqinan, hakika zimejazwa nyoyo za waumini imani na yaqini na ukweli. Wa khawfuhum minan nifaqi shadidun, na hofu yao juu ya unafiki ilikuwa iko juu zaidi, ilikuwa ni kali. Wahamuhum lidhalika thaqilun, na wasiwasi wao juu ya sifa ya unafiki ulikuwa ni mkubwa zaidi. Wasiwahum kathirun minhum, na wasiokuwa waumini hao ambao ni kina sisi, wengi miongoni mwao, la yujawizu imanuhum hanajirahum, haivuki imani yao katika shingo zao. Wahum yad'una anna imanahum, na wao wanadai hakika ya imani yao, ka imani Jibrila wa Mikala, ni kama mfano wa imani ya Jibril na Mikail. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim, juu ya imani waliokuwa nayo, juu ya kushikamana na dini ya Allah jalla fi ula, hakuna hata siku moja waliweza kukuza imani zao zikawa imani zile ni bora zaidi kuliko imani za malaika wa Allah, hata siku moja.
Wapenzi katika imani, mimi na wewe hatufai kujitakasa nafsi zetu, yani tukawa sisi ni bora kuliko watu wengine. Allah jalla fi ula kalikataa hilo. Kaangalie Suratu Najmi aya nambari 32. Aya anasema fala tuzakku anfusakum, musizisafishe nafsi zenu. Maana yake musisifu nafsi zenu kupindukia. Kwa nini Allah jalla fi ula analikataa jambo hilo? Allah anasema huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndiye mjuzi zaidi, anamfahamu yule ambaye ni mcha Mungu miongoni mwenu Waislamu. Kwa hiyo hatufai kujikuza na kujitweza tukawa sisi tunaona imani zetu ziko juu kushinda malaika wa Allah, imani zetu kushinda manabii wa Allah, imani zetu kushinda watu wema. Allah amelikataa hilo, huwa a'lamu biman ittaqa. Kwa hiyo Ibnul Qayyim rahimahullah, haya ni maneno mazito ambayo anayasema ya kwamba kuna watu ambao ndani ya nyoyo zao wamejazwa imani na yakini, lakini hofu na uoga wao juu ya unafiki ni kubwa zaidi, lakini wasiwasi wao pia ni mkubwa zaidi juu ya sifa ya unafiki. Lakini wasiokuwa wacha Mungu hao na watu wema hao ambao imani zao hazivuki hata kwenye shingo zao, wao wanadai imani zao ziko juu kuliko za malaika wa Allah. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin ukurasa 358. Lakini pia nenda kwenye kitabu Alkitabu Sifatul Munafiqin ukurasa 21 wa maneno utayapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, jaa dhikrul munafiqina wal munafiqati fil Qur'ani was sunna, limekuja jambo la kuwataja wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fi mawadhi'i adida, katika sehemu ambazo ni nyingi. Tubayinu sifatihim, zikiwa zinabainisha sifa za wanafiki hao. Watuhadhiru almu'minina minhum, na ikitahadharisha Waislamu kutokamana na sifa za wanafiki hao. Wa min akhlaqihim, na kutokamana na tabia zao. Hatta afrada Allahu suratan khasatan bihim, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka sura ambayo ilikuwa ni maalumu kwa wao, ambayo ni Suratul Munafiqun. Famin ahammi sifatihim, miongoni mwa sifa zao kubwa zaidi wanafiq, maradhul qalbi, wana maradhi ya moyo. Wanafiki sifa zao kubwa ni maradhi ya moyo ambayo wanaugua ndani ya nyoyo zao wanafiki hao. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, fi qulubihim marad, katika nyoyo zao wanafiki kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, akazidisha Mwenyezi Mungu kwa wanafiki hao maradhi. Walahum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyakadhibisha wanafiki hao. Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 10. Hiyo ni sifa ya kwanza. Wanafiki sifa yao ya kwanza, wana kawaida kuwa na maradhi ya moyo. Sio maradhi ya moyo ambayo tunayoyafahamu sisi tukaenda kwa madaktari kwenda kutibiwa maradhi ya moyo. Hapana, sio maradhi ya aina hiyo. Haya ni maradhi ambayo kwamba Allah jalla fi ula anayazungumzia ndani ya Qur'an. Wanafiki Wamejaa kila aina ya uchafu na ufisadi na madhambi katika nyoyo zao. Thania, sifa ya pili, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, atamau shahawani, wanatamaa za shahwa ya zinaa. Wanafiki sifa yao ya pili, maradhi yao ni tamaa ya zinaa kwa wao. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fala takhda'na bilqawli, Allah anawaambia wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, musilegeze sauti zenu. Kwa nini wasilegeze sauti zao? Fayatmaa alladhi fi qalbihi maradun, akaingiwa na tamaa ya kutaka kuzini yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi ya zinaa. Kwa hiyo sifa ya pili ni hiyo kwa wanafiki. Wapenzi katika imani, tukienda kwenye sifa ya tatu, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, atakaburu wal istikbar, ni kuwa na kibri na jeuri. Hii ni katika sifa ya wanafiki. Ukimuona mtu ana sifa ya kibri, ukimuona mtu ana sifa ya jeuri, tambua annahu munafiqun, hakika yeye ni munafiq. Sio mimi, tutaona ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maneno ya Allah jalla fi ula. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaelezea tafsiri ya kibri au jeuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alkibru batarul haqi wa ghamtu nnasi, ni kuikataa haki na kuwachukia watu au kuwadharau watu. Hii ndiyo sifa ya kibri, hii ndiyo sifa ya jeuri. Ukimuona mtu unampa maelezo ya Allah jalla fi ula, unampa maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha maneno kama yale anafanya kama hajayasikia vile, kama kwamba hajawahi kuyaona mahala popote, bimaana anayakataa na kuyakanusha na kuyapinga maneno kama yale. Tambua huyo mtu yuko na sifa ya kibri. Lakini pia ukimuona mtu ana sifa ya kudharau watu, ana sifa ya kuwachukia watu, tambua huyo mtu yuko na kibri. Kwa hiyo miongoni mwa alama za wanafiki atakaburu wal istikbaru, ni kuwa na kibri, ni kuwa na jeuri. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, wa idha qila lahum ta'alu, na pindi unapowaambia hao wanafiki, pindi wanapoambiwa hao wanafiki njooni, yastaghfir lakum rasulullah, ili awatakie msamaha, ili awaombee msamaha mtume wa Allah kwa Allah jalla fi ula, lawau ruusahum, wanafiki hao unaona wanatingisha vichwa vyao. Sio kutingisha maana ya wameelewa, hapana, wanatingisha vichwa vyao kwa sababu ya dharau. Ni kama mfano unapokuwa unampa maelekezo mtu, kisha baada ya kuwa unampa yale maelekezo ikawa unamuona anatikisa kichwa chake, sio maana kwamba amekuelewa, hapana. Maana yake anakusikitikia, maana yake unaniambia kulia, yanatoka na kushoto hayo maneno. Lawau ruusahum, wanatingisha vichwa vyao. Waraaitahum yasudduna wa hum mustakbirun, na unawaona ni watu ambao wenye kukupa mgongo na wenye kuikataa haki, hali ya kuwa wanafanya kibri watu hao. Hiyo ni Suratul Munafiqun aya nambari 5. Rabia, tukienda sifa nambari 4, Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafik, alistihzau biayati llahi jalla wa ala, ni kudharau aya za Allah subhanahu wa ta'ala, walistihzau bilmuminin, na kuwadharau wale ambao ni waumini. Wanafik huwa wana sifa ya kudharau aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na wana sifa vile vile ya kuwadharau wale ambao ni waumini wamemkubali Allah jalla fi ula na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa idha lakul ladhina amanu qalu amanna. Wanafik wanapokutana na wale ambao kwamba walioamini, na wao husema nasi tumeamini. Hawa wanafik. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wakigeuka wakaelekea kwa mashetani wenzao ambao ni wanafiki wenzao, qalu inna ma'akum, wanasema hapana bwana, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, hakika si vinginevyo wale jamaa tunawadharau na kuwazibaziba tu na kuwachezea. Ukimwona mtu ana sifa ya aina hii, wallahi muogope sana katika ulimwengu huu. Anapokutana na wewe ambaye ni mu'min, anaonyesha uso ya kwamba yeye ni mu'min, yeye ni Muislamu, anacheka na wewe, anatabasamu na wewe, lakini akiondoka akaenda kwa mashetani ambao ni wenzake, usema hapana bwana, mimi wale na waenjoy tu bwana, lakini nyinyi ndio marafiki zangu wa kweli. Kaangalie Suratul Bakara aya nambari 14. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, likulli minhum wajhani, kila munafik ana nyuso mbili, ama ana uso mara mbili. Kila munafik wajhu yalqa bihi almu'minin, uso ambao anakutana nao akiwa na wale Waislamu. Wa wajhu yanqalibu bihi ila ikhwanihi almulhidin, na uso ambao anakuwa nao pindi anapogeuka kwa wale ambao ni ndugu zake wenye kuikanusha haki. Wanafiki wako hivyo, Sheikh, huwa ana uso mara mbili. Akija kwako anakuja na uso ambao ni mzuri sana, uso ambao ni wa Abu Bakar, uso ambao ni wa Umar, uso wa Uthman, uso wa Ali. Unasema ya kwamba hadha sahabiyul jalil, huyu kweli ni sahaba. Lakini maal asafi shadid, anapokupa mgongo akaondoka na kukutana na mashetani wenzake, wallahi anakwenda kwa uso wa Abu Jahal, anakwenda kwa uso ambao ni wa mtu ambaye mwenye kuichukia haki, mwenye kuipinga haki. Walahu lisanani, lakini vile vile munafik ana ndimi mbili, ama ana ulimi mara mbili. Ahaduhuma yaqbaluhu bidhahirihi almuslimin, ulimi wa kwanza ni ule ambao anakuja nao kuonyesha ishara anawakubali Waislamu, anawakubali waumini. Wal akharu yutarjimu bihi an sirrihi almaknuni, lakini ulimi wa pili unatafsiriwa na siri ambayo kwamba iliyojificha ndani ya moyo wake. Wallahi muogope mtu wa aina hii. Ukiwa na rafiki ambaye akija kwako anakuja na uso mzuri, uso wa tabasamu, uso wa uumini, lakini anapoondoka kwako anaondoka na sura ambayo sio sura nzuri, anakutaja kwa ubaya, anakuzungumzia kwa ubaya, huyo sio rafiki, ni mnafiki. Lakini unapokuwa na jirani ambaye anapokuja kwako ukuonyesha uso wa tabasamu, uso mzuri, anacheka na wewe, akiwa na familia yake anakuzungumza vibaya, huyo sio rafiki, huyo ni mnafiki.
Lakini pia unapokuwa na ndugu yako wa damu, akiwa na wewe anazungumza na wewe kuonyesha ishara, hadha akhi, huyu ni ndugu yangu. Lakini anapokuwa na marafiki zake anasema hapana, yule wallahi kama nina uwezo wa kumkataa ningemkataa nikasema sio ndugu yangu, lakini kwa sababu tumezaliwa tumbo moja, wacha iwe ni ndugu yangu. Yani anakusema kwa ubaya, huyo si ndugu, ni mnafiki. Na watu hawa wamejaa ndani ya jamii, watu hawa wamejaa ndani ya miji yetu, wanakuja na sura nzuri, lakini wakiondoka wanaondoka na sura iliyokuwa mbaya. Hii ni miongoni mwa sifa za wanafiki. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Madariju Salikin, ukurasa 350 utayapata maneno hayo. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, swaddu nnasi anil infaq, ni kuwazuia watu wasifanye kheri, ni kuwazuia watu wasiwe na sifa ya kutoa, kuwasaidia wale ambao wana shida na matatizo. Ukimuona mtu amekujia anakwambia hapana, yule bwana sio mkweli, yule bwana usimsaidie Sheikh, muache kama alivyo ndugu yangu, atasaidiwa na watu wengine. Muangalie mara mbili huyo anayekuzuia usiweze kuifanya hiyo sadaka, usiweze kuifanya hiyo kheri, yeye ni nani kwako? Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Wanafik ni wale ambao walikuwa wakiwaambia watu musiwasaidie wale waliokuwa na Mtume Muhammad hata yanfadhu, mpaka wasambaratike, mpaka kila mmoja aondoke amkimbie mwenzake. Musiwasaidie kabisa watu hawa. Walillahi khazainu samawati wal ardi, maskini hawajui. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye hazina ya mbingu saba na ardhi saba, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hilo hawalielewi wala hawalijui. Kaangalia Suratul Munafiquna aya nambari 7. Sadisatun, sifa nambari 6, wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za wanafiki, annahum sufahaun, hakika wao ni wapumbavu, si wajinga, ni wapumbavu kabisa. Kwa sababu kama wao ni wajinga, hawana ufahamu, hawaelewi, tungewaita juhala. Lakini sufaha, kwa sababu gani? Wao wanaelewa, lakini wanakwenda kinyume na kile wanachokielewa. Ndiyo maana tunawaita sufahaun, wapumbavu wa mwisho. Sio mimi, tutaona Allah jalla fi'ula. Wayarmuna almu'minina bisafaha, na wanatupia waumini ili jambo la upumbavu, wanawaita waumini kwamba wao ndio wapumbavu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, unapowaambia wanafiki aminini kama watu walivyomuamini Allah na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu, wanasema wanafiki, anu'minu kama amana sufahau, tuamini kama walivyoamini wapumbavu. Ala, jueni na kutanabahi. Allah anasema innahum humu sufahau, hakika wao ndio wapumbavu, walakin la ya'lamun, lakini hawajui kama wao wenyewe ni wapumbavu. Ukiwa na sifa hii ndugu yangu, badilika. Unapokuwa unalinganiwa, unapewa da'wa, unakatazwa jambo, unaambiwa qala Allahu qala Rasul, jaribu kubadilika kwa kupitia maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaribu kuyaacha yale machafu na mabaya unayoyafanya kwa kuamini kitabu cha Allah na kuamini ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kaangalie Suratul Baqara aya nambari 13. Sabi'atun, sifa ya saba. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao wanafik, muwalatul kafirina, ni kuwafanya marafiki wale makafiri. Wanafiq sifa yao nambari 7 huwa wanawafanya marafiki na vipenzi wale ambao wanampiga vita Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanampiga vita Allah jalla fi ula. Wanafiki wale ndio marafiki zao, wale ndio vipenzi vyao. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, bashiril munafiqina, wape bishara wale wanafik, bi anna lahum adhaban alima, kwamba hakika wao watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Kwa sababu gani wanakuwa na adhabu yenye kuumiza? Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa, wale ambao kwamba wanaofanya makafiri ndiyo marafiki na vipenzi, min duni almu'minina, kinyume na waumini, kinyume na Waislamu. Leo mtu anampinga Allah, leo mtu anampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anadhihirisha wazi ya kwamba yeye anaipinga dini ya Allah, anampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wewe unafanya naye urafiki. Nini unategemea kutoka kwa rafiki kama huyo? Kaangalia Suratun Nisa kuanzia aya nambari 138 mpaka 139. Nikikumbuka Allah jalla fi ula anasema katika surati Al-Mujadala au Al-Mujadila aya nambari 22, la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Huwezi kuwapata wale ambao wanadai wamemuamini Allah jalla fi ula na kuiamini siku ya mwisho, wakawafanya marafiki na vipenzi wale ambao wanampinga Allah na kumpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata wakiwa ni wazazi wao, yani baba zao, hata wakiwa ni watoto wao, hata wakiwa ni ndugu zao au jamaa zao. Muumini wa kweli huwezi kumpata akawa anafanya urafiki na mtu ambaye hayuko tayari kumkubali Allah na kumkubali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ningependa tuangalie sifa moja ya mwisho katika khutba yangu hii, lakini insha Allahu ta'ala tutakuja kuziangalia sifa zilizosalia ama kubakia katika khutba inayofuata insha Allah. Thamina, sifa ya nane ya wanafik. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa zao, mukhada'atullahi, wana sifa ya kumwadaa Mwenyezi Mungu, wana sifa ya kumdanganya Allah jalla fi ula. Wa humul makhdu'una, na ili hali wao ndo wanaadaiwa na kudanganywa na Allah jalla fi ula. Walkasalu fil ibadat, na vile vile wana sifa ya uvivu katika kufanya ibada wanafiq. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, Innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, wanamuadaa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadai wanamdanganya Allah jalla fi ula, na ili hali Allah jalla fi ula ndiye ambaye anawaadaa wanafiki hao. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na pindi wanaposimama kwa ajili ya kusali wanafiki wanasimama kivivu, wanasimama kwa uvivu wanafiki kama hao. Sasa usije ukasema shekhe, kusimama kwa uvivu katika sala ni vipi? Hapana. Wanafiki wanapatikana kwa njia tofauti katika ibada ya sala. Kwanza, wanaposimama kwenye swala hawana nishat, hawana nguvu pindi wanaposimama kwenye swala. Lakini pia wanafiki hawa huwa wana kawaida ya kukwepa vipindi vya sala baadhi. Salati al-isha munafiki kumuona inakuwa ni nadra. Salati subhi kumuona munafiki ni nadra. Na hizi ni miongoni mwa alama za unafiki. Kwa nini? Allah jalla fi ula anasema yurauna nnasa, wana sifa ya kuwaonyesha watu wanaposwali. Yani swala zao ni zile ambazo wanaonekaniwa na watu kipindi cha mchana, lakini kipindi cha usiku hawaonekani na watu. Kwa hiyo ina maana swala zao ni wakati ule mchana wanaposwali huwaonyesha watu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wala hawana sifa ya kumtaja Allah jalla fi ula, na wanapomtaja Allah huwa wanamtaja kwa uchache, wanamtaja yani kidogo katika swala zao, wanafiki kama hao. Hii ni Suratu Nisa aya nambari 142. Yukhadi'una Allaha, wanamuadaa Mwenyezi Mungu bima adhaharuhu min al-imani, kwa kile wanachokidhihirisha kutokamana na imani, kuonyesha ya kwamba sisi ni Waislamu. Wa abtanuhu min al-kufrani, lakini wameficha ndani ya nyoyo zao, ndani ya nafsi zao ukafiri, wanafiki hao. Dhannu annahu yaruju ala Allah, wanadhania ya kwamba wamefaulu kumdanganya Allah jalla fi ula. Walhalu anna Allaha khadi'uhum, na ili hali Allah ndiyo anawaadaa wanafiki kama hao. Wapenzi katika imani, unafiki ni mbaya sana katika maisha yetu. Kwa sababu nini nasema hivi? Allah jalla fi ula amewahidi wanafiki moto mbaya sana. Allah anasema innal munafiqina fi darki la asfali minan nar, hakika ya wanafiki watakuwa shimo la chini katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu kile wanachokifanya ni uongo ambao ni mbaya, ni uongo ambao ni wadhahiri, kuwadanganya Waislamu, kuwadanganya waumini na kumwadaa Allah jalla fi ula, kuonyesha ya kwamba huwa taqiyun, huwa mu'min, yeye ni mcha Mungu, yeye ni mu'min, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, fahuwa kafir, yeye ni kafiri. Wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Allah jalla fi ula akashusha ujumbe kumfahamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wale wanafiki waliomzunguka, na ikawa Mtume anafahamu nani na nani ni munafiki, lakini hakuna hata siku moja alimwambia anta munafik, wewe ni munafik. Bali masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanamchunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mtu anayemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hadha laisa munafik, huu si munafik. Wanaswali, wanamswalia yule mtu.
Lakini wakiona Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiepusha na yule bwana hakumsalia, wanasema hapa pana tatizo hapa shekhe. Alafu wewe sifa ya unafiki unaiona ni sifa ndogo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المؤمنين. أقم الصلاة.